Mr. Speaker, for giving me this opportunity. Yes, wacha nianze na hii ziara ya rais ambayo anakuja hapa Mlima Kenya next week. Sisi hatuna ubaya na yeye kukuja. He is the president of this republic, akuje. But we have some conditions. Asikuje kutuahidi mambo ingine ambayo ni mgeni kabla hajatenda ambayo alituambia. Ile ya kuja kutuambia mambo ingine, kukuja kutuambia atajenga barabara, asikuje kutuambia mambo kama hayo. Tumechoka na ahadi na kutengewa na kutenguliwa na kufanyiwa mambo ambayo ni ya uongo. As we speak, kuna barabara ambayo aliahidi pale Murang'a. Inaanza hapa Kahaini, that is Kandara constituency. Inaenda mahali kunaitwa nini? Inaenda mpaka all the way to Kagunduini. Inapita Ngelima. Kuna ingine Maragua constituency. Inaanza mahali kunaitwa Bombo, inaenda Kigoro, inaenda Wamwati, inaenda Mungetho, inaenda Mushagara, inaenda mpaka huko kwa Samaki. Hiyo ni barabara aliahidi yeye mwenyewe wakati alikuwa na campaign. Kwa hivyo tunataka kumwambia wewe ukikuja, kuja with utuambie hizi project zitamalizika namna gani. Hizo ambazo umejiandaa kuja nazo mgeni, hizo hatutaki. Hizo mgeni hatutaki. So hatutaki ukuje utuambie barabara kama ile ulisema kule North Eastern, ile ya Modogase, ama vile ulienda North Western ukawaahidi ambayo hujatenda. Sisi tunataka ukikuja tuambie minimum guarantee return zilienda wapi? Hii barabara ya Mau Mau kwa nini inakwama? Marua kwa nini inakwama? Hiyo mambo ndio tunataka akuje aongelee. Alafu nikiendelea bado kuna mambo ingine. When you see the president talking about incompetence, you wonder. Hata unashangaa. How can you talk about incompetence? Incompetence ambayo ni wewe umeleta kwa meza. Huyu mtu ni wewe ulimteua. Alafu unasema ni incompetent. Tunasema ukitaka kujua mtu unaona yale matendo yake amefanya, alafu sasa unajua. Kwa hivyo kama kuna mtu incompetent kwa hii serikali ni the president himself. Na siwezi aibika nikisema hivyo. Hawa watu wote ni yeye amekuwa akiwateua. Angalia mtu kama Murkomen. Nilimwangalia siku nyingine akisema tumepoteza, it is just a small thing, wakati wa Turkana ambao walipigwa na nini? Ile boti ilipigwa watu wakauawa karibu 20. Yaani uhai 20 ni kitu kidogo jamani. Uhai ya mtu ambao huwezi rudisha. Kama kuna mtu ambaye amekalia kiti ambayo si yake kabisa, kama kuna mtu ambaye ni incompetent kabisa kwa hii serikali ni Murkomen. Tangu achukue hii, watu wamekuwa here and there bandits, watu wakiuawa nini, kila kitu haiendi. Nikiendelea, Mr. Speaker, after Ruku ameappointiwa, nilienda nyumbani. I did my homework very well. Nikaona Mbeere North iko na 51,000 voters. Nikaona Bwana Ruku alishinda uchaguzi ya 2022 with 17,098 votes. Na nikaona mwenye alikuwa amemfuata alikuwa na 16,544. Nikaenda further, nikaangalia, nikaona statistics ikaniambia 56% of the voters, 51,000, ni youth. Now, I have been talking about unity of purpose among the youth of this country. Now, Mr. President miscalculated this decision of Ruku. Na nataka mimi nisemee hapa. Nataka watu wa Embu, watu marafiki wangu wa pale Kanyuambora, Karurumo, Siakago, Ishiara. Pale nimekuwa nikiendea maembe huko. Na najua hiyo mahali. Nataka mtoe youth wenu, hatutaki tuwadidictie tuseme ni huyu ama ni yule. Yule mko na yeye na yule mnaweza amini kama mbunge wenu. Hiyo ingine kama youth tutakuja kufanya campaign kwake. Mtoe mtu ambaye msimamo yake ni mzuri, ambaye ako na track record na ambaye si mwizi. Hiyo ingine mtuachie. Kutakuwa na mirengo mitatu. Mrengo ya kwanza itakuwa ya William Ruto ambaye anataka kuangalia kama Mount Kenya imeenda ama iko.
Hiyo ingine itakuwa mrengo ya Gachagua, na hiyo mrengo ya tatu itakuwa yetu youth. Na kama tutashindwa, mimi kama tutashindwa hapo tukiwa wengi 56% from age of 18 to 40 ndio wengi pale, 56% niliangalia na nikaona kama tutashindwa na hawa watu, hata hii ingine tunaenda kujiandaa, tutashindwa tu. Now it is upon you. You have your voters. Na 27, 2022 nikaangalia wale ambao walienda kuchaguana walikuwa 30 33,000. So 16,000 hawakujitokeza kwa hiyo uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi ya kuchagua huyo mbunge wa Mbeere North. Kwa hivyo nataka kuambia youth wa pale, ni wakati wa kuonyesha kama ni kweli you need revolution, huyo mbunge tumchague sisi wenyewe, na kama tutaweza kumchagua hata mbele tutasonga pamoja, lakini kama tutashindwa pale, hata pale pengine msingoje. Na from that point hata mimi I will switch my side. Alafu nitake kusema, wacha nimalize, wacha nimalize.
Wind up, wind up. 10 seconds, kindly. You are out of time.
Sawa sawa, si wacha nimalize,
Maliza, maliza. Wacha malize. Tuachie Ngugi amalize.
wacha nimalize.
20 seconds.
Mimi nataka kumaliza nikisema, nimekuwa nikisema hawa viongozi hapa, kuna kati yetu kuna a lot of leaders, potential leaders. Jitokezeni mapema, mjulikane mapema, uzeni sera. Ukiitwa mahali kwa media, enda, wacha kuogopa. Hivyo ndivyo.
Shida inaanzia huko county mpaka president mwenyewe. Tutaanza kuwa auditors hii Kenya ndio turekebishe hii nchi, kwa sababu hatutakuwa pesa inaenda kwa county, hatujui venye inatumika. MP anapewa 100 million per year, lakini unapata bado shida ziko hii area ni mingi sana. We need to be auditors. Na hawa ma MP tunataka tujue kazi yao ni gani wanafanya hapa parliament, na hizi shida haziwezi isha kama wako parliament. We cannot keep on continuing like that. We have to change this country. We have to change this mediocrity. We cannot have a government which is a lot of mediocrity. In fact, what is there? What is there? We have to change. This is a time we bring a change in this country. We have to change this country because there is no way we have MPs in parliament where people are dying. Watu wanakufa magonjwa hapo hospitali na MP hapo ako hapa anatafuta nini token. In fact, it is not good. Kwa sababu ukienda Eastern watu wanakufa njaa na huyu MP ako hapa ameketi parliament aongee hiyo issues, anatafuta nafasi ya kupata pesa. Governor anakula pesa kwa sababu anajua atakuja na uongo kudanganya wananchi. We cannot continue like that. Lazima watuelezee pesa ziko wapi. Mtu anaweka kamaki ka stadium alafu anaacha, na mwingine anakuja 10 years eating going. Where are we going to? My friend, what is there? President mwenyewe, President Mheshimiwa William Ruto. In fact, is the first president. Vijana wamekufa wengi sana for 2 years, mpaka mademo. Unajua demo akienda kudemonstrate abebangi kitu yote, ni simu. Ndio the first time mi niliona mademo wanakatakatwa wanawekwa kwa gunia, and we have the Minister of Interior. It is not good. Murkomen unambadilisha kwa nini? Huyo ni mtu wa kuenda nyumbani, amefeli. Now where is Gen Z? Ndio walipigania hii kitu, wakasema we need new people in the government. Hao watu wote hawajui kazi wanafanya, kuanzia Ministry of Education, Ministry of Interior, hao watu waliferi kabisa. Duale alishindwa Ministry of nini Interior ikiwa kwa jeshi akashindwa kabisa. Unambadilisha ya nini tena mtu kama ameshindwa? You must change a new people ndio tuone kama change itakuja. We have to change this country. Hatuwezi endelea na ujinga. Watu wanaingia hapa kwa parliament, executive wamezoea vibaya sana. Kutoka kwa shilingi 100 hapa mnakuja kusema eti vijana hawafanyi kazi, hawana bidii. Hawa vijana, huyo mtu mwenye anaongea baba yake alimwachia ng'ombe mbili ndiye akaanza maisha. Kijana yeye amesomeshwa akaachwa bure, sasa anatafuta kazi. Bila kazi ataenda wapi? Anze na nini? Wewe unamwambia eti nini, eti auze kahawa.
Alafu tukiendelea.
Mr. Speaker, I want to take part in also taking some of the few contributions that this house is taking part in. And I want to start about the issue. A lot of people have talked about the issue of prudent utilization of public funds. Yes. And imagine of a country like Kenya, whereby we are preaching the use of public funds prudently, and we have countries like China and India, whereby whenever you are found in any corruption case, you are jailed or killed, but people still engage in that corruption. Now imagine a country like that with all set of rules, but people, bado watu wanafanya hicho kitendo. And imagine of Kenya. Kenya, you hear that corruption, when you're found in corruption, EACC watakufuata. And we are not sure about the same EACC, whether it's the same money ndio wanafuata, ama wao pia, they want their share. So it is very difficult in a Kenyan environment like this to ensure that you can kill that corruption, because it is in this country that even pastors are going to State House to discuss about issues of health, and you wonder how religion and health issues connect, and you want corruption to be killed. How? We have no laws zile ambazo zinauza corruption. But in other countries, kuna laws, but people still do it. Think about it. Number two, yesterday the president was complaining about the incompetency of his officials in government. I want to tell you, Mr. President, that if you doubt about the people that you have appointed yourself, I've not heard you complaining about the experts that Raila Odinga gave you. So I think if you are complaining about your own people, then other people can be donated to you by the man himself. So if your people are not working well, then ask for donation, because you have experts who can work minus no complaint. I want also, a third issue is, I want to say that the best decision, this one happened earlier, but I want to say that the best decision that this country has ever made is to appoint, through Raila Amolo Odinga, is to appoint Fikirini Jacobs as the PS of Youth Affairs. That is the best decision. That is the best decision that the country has ever made through Raila Amolo Odinga. And I want to thank him because of his political acumen and his acumen in terms of youth selection potentiality, because he is ensuring that any potential youth can be brought to book and any potential young leader can be seen and can dispense his leadership skills at any age. We will thank him for that. Lastly, Mr. Speaker, there is an issue about sports. And this is an issue that as much as we discuss politics, we need also to touch about sports and football. There is an issue that has escalated today online about match fixing cases and issues. And I want to say, match fixing in Kenya is not only happening because match fixing is there and was there. Because if you look at the facilities that we are giving our own players and our football players in the country, it is really demeaning. We are paying our football players money per game. We are not giving them stipends per month. And we want them to perform well. And whenever someone is found in a match fixing a scandal, we want to jail that person, tunamtafutia makosa. My appeal to the Ministry of Sports and FKF, if we have a fund that will be paying our players monthly, such that football becomes a career in terms of any player. Football is a career, such that as someone grows with that talent, he knows that he's going to grow that career.
We have good money because we have nurses who are paid well. It is a career. We have politicians who are paid well. It is a career. We have police officers who are paid well. It is a career. So let us have football. And if it is about bringing a bill to any of those houses so that we can have players well catered for and paid well and given monthly stipends. With the Kenyan environment, it is very normal for you to fix a match if you are not paid well and you are seeing money misappropriated in another parastatal or in another head of department. So we need to pay our football players well, give them better facilities, and ensure that we up their game as far as football is concerned. Thank you so much.
Thank you, Member Calvin, for your nini. Kiberenge. I'll give